Wa toba, na maandiko yanasema Mungu alipendezwa naye. Alikuwa na moyo wa toba, lakini sio kwamba ni mtu ambaye alikuwa ni mkamilifu kwa kiwango hicho. Ana mauzauza mengi kabisa. Alienda akamuua Uria kwa tamaa zake tu za uzinzi, akaenda akamuua kwa tamaa zake tu, akasitisha maisha ya mtu. Na yako mengine mengine tu ambao unaweza ukayasoma ukaweza kuona kwenye maisha ya Daudi. Lakini moja ya kitu kilichokuweko ndani mwake, alikuwa ni mwepesi wa kudondoka mbele za Mungu na kumwambia mimi ni mwenye dhambi. Haleluya. Hata nyufa zilizoko ndani ya familia, moja ya sababu ukifuatilia vizuri ni kupotea kwa neno la kuomba, kukubali kwamba nimekosa. Badala ya kusema nimekosa, unakuja na sababu. Unasema hata wewe ungedondosha, hata wewe ungegonga, yaani hata wewe ungefanya, yaani kwa mazingira aliyokuwepo hata wewe ungefanya hivyo. Moja ya nyufa zilizoko ndani ya familia ni kukosekana kwa moyo wa kujua nimekosa, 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 nahitaji kutengeneza. Mara nyingi tunakuja na sababu. Tunakuja na sababu kwamba hiki kitu hata wewe ungefanya hivyo. Wewe ulitaka mimi nifanyeje? Nilikuwa kwenye daladala, wewe unanipigia simu. Hata wewe ungekuwepo huku ungekuwa hivyo. Hata wewe ungeibiwa, hata wewe ungesahau huo mlango. Hata wewe unazungumzia hivyo, na matokeo yake ni nini? Hizo sentensi hazizimi moto uliopo, zinaufanya huo moto zinaukolee. Hizo sentensi sio kwamba zinazima moto, hizo sentensi zinaufanya moto ukolee. Na moto unapokolea, nyumba inaungua, nyumba inaungua, nyumba inaungua, nyumba inaungua, na inafikia level ambayo nyinyi wenyewe wawili hamwezi kuzima.